Kilichovunjwa mbali cha SSU na ambao wanadaiwa kuhusika na kutoweka kwa raia wawili wa India na Mkenya aliyekuwa dereva wao watasalia ndani kwa muda wa siku 2 zaidi. Hii ni baada ya mawakili wao kupinga ombi lililowasilishwa mahakamani na idara ya uchunguzi wa maadili ya polisi kutaka waendelee kuzuiliwa kwa muda wa siku 30 ili uchunguzi kufanyika.
Mahakama ya Kahawa imeamuru maafisa wanne wa kitengo maalum kilichovunjiliwa mbali cha SSU kusalia korokoroni hadi Jumatano tarehe 26 Oktoba. Maafisa hao wanne ni washukiwa wakuu katika kesi ya kutoweka kwa raia wawili wa India, Mohamed Kidwai na Zulfikar Khan, na dereva wao ambaye ni Mkenya Nicodemus Mwania. Mili ya watatu hao ilipatikana msituni Aberdare baada ya kutoweka tarehe 23 Julai mwaka huu.
Thank you so much, all of you for being calm. At least it is good for all of us when the advocates and the prosecution counsel, you interact calmly. But you can see you have done quite a lot of submissions. You have given me authorities. I am not going to give you a ruling on the spot. This ruling will have to come on Wednesday. Unfortunately, to enable me come up with a well-reasoned ruling, Mr. Onge, stand up kindly and address the court.
Yes, I was going to say this.
Hata hivyo, wakili wa upinzani katika kesi hiyo amekashifu vikali kitengo kinachoshughulikia maswala ya ndani katika idara ya DCI kwa kuwashtaki maafisa hao. Wakiongozwa na wakili Danstan Omari, wanadai kesi hii inastahili kuwasilishwa mbele ya mamlaka ya IPOA. Licha ya kusuta upande wa mashtaka kwa ombi la washukiwa kusalia mbaroni kwa siku 30, wakili Omari alikashifu vikali vitisho kwa washukiwa.
The mandate to deal with this matter is provided for by Kenyans in an entity called IPOA. It is IPOA that needs to investigate this matter. It is IPOA that needs to prosecute these people. But anybody trying to bring an illegal entity, it is a legal entity, the internal unit is an illegal entity, but it is illegal in terms of coming to court. And even contemplating detaining police officers for 30 days just because the head of state raised this question.
Upande wa mashtaka umeomba washukiwa kuzidi kusalia korokoroni huku upelelezi zaidi ukiendelea. Washukiwa hao wanne ni miongoni mwa maafisa 21 waliohojiwa na kitengo cha maswala ya ndani IAU chini ya idara ya upelelezi DCI.
And therefore, there are obvious reasons that necessitated their separation, Your Honor. And Your Honor, we are also hoping that some of them may or are likely to cooperate and do not want interference of whatever nature. Therefore, Your Honor, we are kindly asking that they all be separated. They are within Nairobi, Your Honor, within 3 kilometers of each other, and the investigative agency is one, prosecution team is one.
Washukiwa hawa wanakabiliwa na mashtaka matatu ya matumizi mabaya ya ofisi, njama ya kufanya uhalifu na utekaji nyara. Mahakama itatoa uamuzi kuhusu ombi hilo siku ya Jumatano.
Exclusion of visitation by relatives. The IO has said he will allow the advocates access as well as the relatives. And I would add, if there are any among them who want to pray, allow them to pray.
Mutheu Ndalana, LookUp TV.
Any one of them who is on treatment, on drugs, maybe chronic illnesses, allow them to have drugs.
Na kwingineko.